Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan siku ya leo Jumatano ya tarehe 25 mwezi wa kwanza 2023 amewahamisha vituo vya kazi, amewabakisha kwenye vituo vya kazi na ameteua wakuu wa wilaya wapya siku ya leo. Katika taarifa iliyotolewa na Kurugenzi mawasiliano ya Rais Ikulu siku ya leo imeonyesha baadhi ya watu ambao wameteuliwa na ambao wamehamishwa, ambao hawajaonekana na ambao wamebakishwa kwenye vituo vya kazi kama ilivyokuwa kawaida. Miongoni mwa walioteuliwa ni Grace Kingalame. Huyu ni mtangazaji na mwanahabari wa shirika la utangazaji Tanzania TBC.
Wazazi na walezi nchini wametakiwa kuwa mstari wa mbele katika kutoa malezi bora kwa watoto wao, ikiwa ni pamoja na kuwapatia misingi imara ya imani ili kulifanya taifa kuwa na vijana wenye maadili mema. Ushauri huo umetolewa jijini Dar es Salaam na
Ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale. Bwana amekula shavu hilo Grace Kingalame. Nafasi hizo hawa ni kati ya wale ambao wanaendelea kuaminiwa kutoka kwenye tasnia ya habari na kuaminiwa hadi kuiongoza serikali. Ameteuliwa kwenye nafasi hiyo. Lakini mwingine ni Goodluck Mlinga, ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Liwale, ambapo awali aliyekuwa mkuu wa wilaya ya wilaya hiyo ya Liwale ni Judith Martin Nguli ambaye amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro. Goodluck Mlinga amepata nafasi hiyo na tunamkumbuka Goodluck Mlinga ni mwanasiasa Tanzania na mwanachama wa chama cha CCM. Huyu alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Ulanga mwaka 2015 hadi mwaka 2020 akiongoza katika kipindi hicho cha miaka mitano, na alikuwa ni miongoni mwa wabunge vijana kabisa ambao waliaminiwa na kuweza kushika nafasi ya kuongoza kwenye jimbo na kuwa mbunge wa kuwakilisha wananchi kupitia bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na baada ya hapo hakufanikiwa kurejeshwa tena na jina lake lilikatwa kwenye kura za maoni kwenye mchakato wa uchaguzi 2020 2025. Hakufanikiwa kurejea tena hadi sasa hivi ambapo amepata nafasi ya kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Liwale kwa mara nyingine. Vijana hawa ambao wanaendelea kuaminiwa na kuweza kushiriki kuongoza serikali katika nafasi tofauti tofauti. Na hizo ni baadhi ya update juu ya taarifa hiyo ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ikitolewa leo na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu kuhusu wale ambao wamepata nafasi ya kuwa wakuu wa wilaya, wale ambao wamehamishwa vituo vya kazi katika nafasi hizo za ukuu wa wilaya na wale ambao wamebaki kwenye vituo vyao vya kazi. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali ambazo zinajiri. Mimi ni Manuel Chazi. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.